Hivi lakini nyinyi watoto mkoje? Hebu nisikilize wewe. Wewe sio mtu wa kuniambia vitu kama hivyo mimi. Hivi wewe si mwanafunzi kabisa. Mtoto mdogo kabisa wewe unaniambia maneno kama hayo. Hebu kuwa na adabu kwanza. Kuwa na adabu. Huwezi kuniambia maneno kama hayo tena, nakwambia ukome na ukomae. Leo mara yako ya mwisho usithubutu tena kuniambia maneno kama hayo. Kama unahitaji hayo maneno, ukiendelea nayo hayo, mimi nitamwambia hata kakako David. Nitamwambia kabisa kwamba huyu dogo ameanza kuwa na tabia za hovyo. Huwezi kunitongoza mimi. Yaani wewe. Basi bwana ndo hivyo. Akanikazia, yani unajua kunikazia kule. Mpaka mwenyewe nikasema, jamani. Unajua nilijikuta kwamba sasa hivi nakuwa na aibu. Nakuwa na aibu lakini bado nampenda. Unajua nampenda. Yaani nampenda Davis mpaka sio poa. Lakini ndio hivyo akanikataa. Nikasema sasa hapa nitafanyaje? Nitafanyaje mpaka nikubali? Nifanye nini? Akili yangu ilianza kuhangaika sana ikiwaza kwamba ili niweze kumteka aweze kunikubali. Lakini sasa kwa kweli sikujua ni kitu gani mimi naweza nikafanya ili aweze kunikubali. Sasa unajua bwana, pale nyumbani kwetu walikuwa wanakuja sana. Alikuwa anapenda sana kuja pale nyumbani kwetu, yeye pamoja na kaka yangu. Huyu Davis yeye ni rafiki ya kaka yangu ambaye anaitwa David. Kaka David na Davis wao kama wanalingana hivi, mimi hata sijui mkubwa nani. Lakini najua kuna mkubwa pale, mimi sijui, hawalingani, wamepishana si mwaka mmoja tu. Sasa huyu Davis bwana alikuwa anakujaga pale nyumbani, ni rafiki yake kaka David. Nilijikuta kwamba nampenda. Yaani kuna kitu nilikuwa nakijisikia moyoni mwangu kwamba huyu mtu nampenda, nampenda sana. Sasa mimi pale nyumbani, kampani yangu ambayo nilikuwa naipenda na ikubali sana ni mtoto wa dada yangu ambaye yeye alikuwa anaitwa Dickson. Dickson ni mtoto wa dada yangu Alicia. Dada Alicia yeye ni mkubwa kabisa kwa sababu yeye alizaliwa na baba na mama kipindi hicho, baba na mama eti ndo kwanza wamemaliza tu shule wakampata dada, alafu wakatawanyika wakaendelea kusoma nini, wakamaliza ndo wakaja kuoana. Kwa hiyo walivyokuja kuoana, dada Alicia yeye alikuwa ni mkubwa kabisa. Ndo sasa wakazaliwa ndugu zangu wengine, nikazaliwa mimi. Sasa mimi na Dickson huyu mtoto wa dada yangu ni kama tunalingana. Kwanza tunalingana, tumezaliwa mwaka mmoja, tumepishana sijui wiki mbili. Yaani mama ananipata mimi na yule yeye mwenyewe ndo amezaliwa tena, yeye ndo kanitangulia. Sasa nikasema sasa hapa kitu cha kufanya mpaka Davis anikubali ni lazima nimshirikishe Dickson. Huyu ananiita mimi mamdogo. Lakini sasa tulivyokuwa tunaishi, sababu tumesoma naye, tumenacheza naye. Na kwa kweli kwa sababu alilelewa pia pale pale nyumbani, ni kama vile ni kama vile tu ni ndugu yangu wa tumbo moja. Wenyewe walikuwa wanapenda kutuita pacha, japokuwa sisi sio pacha, sababu kila mahali tulikuwa tunaenda mimi na Dickson. Sasa siku moja hiyo baada ya Davis kunikatalia kabisa, sababu mimi nimeamua kweli nimtongoze tu. Akawa ananiambia eti mimi sijui ni mdogo, sijui nini nani. Kweli mimi hapo ndo niko form 1. Yeye hapo yuko form 4 kabisa, anamaliza maliza hapo, mimi ndo niko form 1. Ananiambia, oh, wewe ni mtoto mdogo, huwezi kuniambia vitu kama hivyo. Sasa nilichoamua kukifanya, nikasema ngoja nimshirikishe Dickson, lakini nikakumbuka Dickson naye huwa hawezi kukubali kwa sababu yeye kuna mambo yake anayafanya. Yeye analeta mpaka mademu pale nyumbani, mademu zake, lakini mimi ananikatalia. Lakini kidogo nilikuwa na mudu, kwa sababu pale nyumbani kwetu ile nyumba ilikuwa ni nyumba kubwa, lakini ilikuwa imetenganishwa. Kulikuwa na upande mmoja ambapo kule ndo alikuwa anaishi baba na mama, alafu na upande wa pili huu alikuwa anaishi kaka Devi na sisi wengine. Na mimi alinipeleka kule Wazazi waliniambia nihamie kwenye upande wa pili wa nyumba ambao unajitegemea, kwa sababu tu kaka walikuwa kule. Kwa hiyo walikuwa wazazi wangu wanajua kabisa kwamba nitakuwa kwenye mikono salama. Na vile jinsi ambavyo nilikuwa nakubaliana sana na Dickson yule, kwa sababu ni kampani yangu sana, na mimi nilifurahi kwamba nilale upande ule, niwe nakaa upande ule wa pili wa nyumba ili niwe rahisi kumuona Diki. Sasa kwa sababu kaka Devi ni mkubwa, yeye huwa ana ratiba zake tu tofauti na sisi wengine. Kwa hiyo kuna muda ambapo hatuonani tu, yani yuko busy na mambo yake. Lakini huwa ni mkali. Akisikia tu kwamba kuna mwanaume yeyote ambaye anajaribu kunisogelea, anaweza hata akampiga. Anamkataza, na akiona vipi anambonda kabisa. Ndio kilichotokea hata kwa siku hiyo kwa Suma alivyokuwa ananitongoza. Sasa mimi kipindi hicho siku moja nikawa niko pale nyumbani. Davis akaja pale nyumbani mida ya jioni. Amekuja pale Davis, alafu muda huo Diki alikuwa ameenda mahali, alikuwa yeye yupo pale nyumbani, yule mtoto wa dada yangu. Sasa alipokuja hajaja moja kwa moja upande wa pili ule wa nyumba ambapo wazazi wapo, alikuja upande wa huwa kwetu tunapokaa, kwa sababu si alikuwa anamfuata kaka Devi. Basi bwana akaja pale akaingia mpaka ndani. Kuingia ndani nikamuona yule pale. Kama yuko kangu kakapiga pa. Unajua mtu unayempenda ile ukimuona Kama yuko kangu kakastuka sasa jinsi ninavyompenda. Nikasema hapa leo ngoja. Pale ndani hamna mtu. Niko mimi peke yangu. Na aliyeingia pale kaka Devi hayupo, ameingia tu Davis, huyu rafiki yake kaka. Alipoingia mpaka kule chumbani kwa kaka, mimi nilitoka chumbani kwangu nikaenda mpaka pale mlangoni, nikasukuma ule mlango, nikaingia mpaka ndani. Nilikuwa naingia nikijua kwamba najua kabisa kaka hayupo, lakini najua Davis nitamkuta, japokuwa alishanikataa, ameniambia kwamba mimi ni mtoto mdogo, japokuwa hatujapishana sana. Mimi kwa sababu sasa mimi niko form 1, niko form 4, si tunalingana tu jamani. Sasa nilipoingia nikamkuta pale, akawa yeye anavyoniangalia, ananiangalia tu kama yani kama mdogo wake, kwa sababu alikuwa ananiita mdogo wake, eti kwamba mimi ni mdogo wake. Kanaambia hivi, lakini nilivyoingia pale sasa nikamwambia Davis, hivi kwa nini lakini unanifanyia hivyo? Hivi usikii kila siku ninavyokuambia kwamba nakupenda au? Hivi wewe huwezi kabisa kujizuia kabisa ukawa na adabu? Wewe si mtoto mdogo kabisa wewe. Hivi mimi huoni kabisa mimi na David sisi ndo tunalingana? Mimi na kakako David ndo tunalingana. Afu huoni hata aibu kwamba mimi na kakako sisi ni marafiki wakubwa, alafu unaniambia kwamba eti unaniambia kwamba unanipenda? Ndo kitu gani hicho? Na nikakufundisha mambo ya kijinga hayo. Naomba uwe makini udogo. Kuwa makini, mimi naweza nikakucharaza hata viboko sasa hivi au nikakuandika hata makofi na hakuna anayefanya chochote. Hebu kuwa na akili wewe. Sasa nikusikia hata siku moja ukiniambia wa upuzi wako. Shenzi kweli wewe. Kaka Devi, unasikia? Kaka Davis, najua kweli wewe ni rafiki wa kakaangu, lakini hiyo hainizuii mimi kukupenda. Unaniambia mimi ni mdogo kwako, ni kweli. Lakini sasa kwani mimi nazungumza habari ya sensa hapa ili tuongee habari ya miaka? Mimi nakupenda wewe, na hiyo issue unayosema sui miaka, sui, wewe sio kakaangu bwana. Wewe hatuna ndugu wote, wewe ni rafiki yake kaka. Na isingekuwa kakaangu mimi nisinge kufahamu vyovyote vile. Sasa kwa nini unanifanyia hivi lakini? Au hujui kama na mimi nina moyo lakini Davis, mbona unakuwa hivi? Wewe hivi lakini ukoje? Hebu njoo hapa. Basi bwana, akanishika pale, akanivutia pale alipokuwa amekaa kitandani, akanivutia pale kitandani kama anataka kunipiga hivi. Sasa kwenye kutaka kunipiga hivi, mimi nikamkumbatia. Nilivyomkumbatia pale, Sasa nikawa nimemgusa na vile chuchu zangu ambazo ndo kwanza zimechomoza. Nikamgusa nazo. Sasa sijui amepata kama shot hivi, akajikuta kwamba hawezi kunipiga tena. Na alinivuta kwa hasira kweli. Lakini nilivyomkumbatia Davis akatulia sasa. Akawa hataki tena kunipiga. Nikasema ehe, nikamkuta sasa hanipigi ila ananishika yani ile kidogo dogo, yani kama kimahaba hivi. Nikamwambia mimi bora uniue, nipige tu niue, lakini mimi nakwambia tu kweli, mimi kweli nakupenda. Kama unanipiga nipige niue, lakini mimi hapa sitoki mpaka unipe jibu langu kwamba umenikubalia au la. Unajua sijui hata hiyo confidence nilitoa wapi. Hiyo confidence sijui kabisa kwamba nilitoa wapi hiyo confidence ya kumwambia vile. Basi nilivyomwambia vile, ana ameona nimemng'ang'ania, akaniambia basi hebu usikia. Haya, toka hapa, nenda, ondoka, nenda chumbani kwako. Nenda chumbani kwako kule, alafu nitakujibu. Nenda, nenda. Nijibu sasa hivi. Nenda kule bwana, nimekwambia nitakujibu. Sio kanidanganya. Nenda bwana, nimekwambia wewe nenda. Nenda nitakujibu. Sikia, mbona sasa kama unanifukuza? Mimi kama vipi mimi sitoki hapa basi. Wewe, sikiliza, nimekwambia nenda, nenda. Mela, nenda basi, nenda, wewe nenda. Nenda nitakujibu. Wewe hata nijibu kwamba umenikubalia ombi langu kwamba nakupenda. Ndio, ndio. Nenda basi. Basi akawa ananiongelesha pale kama ananihamasisha ili niweze kutoka pale ndani. Mimi sikuwa nacheza vibaya, nilimwangalia pia hata pale kwenye suruali yake nikaona kama pametuna hivi, nikajua huyu hapa nimeshamkamata. Unajua nilikuwa nampenda sana Davis. Davis nilikuwa nampenda. Yaani unajua hata kule shuleni kulikuwa na wanaume wengi. Lakini sasa Davis bwana nilikuwa nampenda tena. Basi mimi nikatoka pale kaenda zangu chumbani kwangu. Sasa ile nimetulia kule, mimi namwaza tu Davis ambavyo ndivyo kwa nimemkumbatia pale. Nikawa nafikiri da, siku Davis akinikubalia mimi niwe wake, jamani jamani. Ila sasa Davis ananitishia kwamba atamwambia kaka David. Sasa kaka David naye alivyo mkali, atanibonda, ataniumiza mimi jamani. Mungu saidia tu jamani, jibu langu nilipewe. Awe amenikubalia nitafurahi. Basi bwana, mimi nikawa nafikiri vile pale kule ndani. Kidogo sasa, kwa sababu mida ilikuwa ni ya jioni kabisa. Yeye sasa Dickson akanipigia simu. Huyu mtoto wa dada yangu akanipigia simu. Kuangalia yeye kapokea. Alikuwa anapendaga sana kuniita mamdogo. Naambia mwanangu, mamdogo. Mambo. Kaambia poa. Tulikuwa tunapenda kutaniana sana. Hivi huoni aibu kuniambia mimi mambo? Wewe sasa unataka nikwambieje? Unapaswa uniambie shikamoo mama, mimi ni mama yako. Unajua Dickson, wewe unajua kwamba unaona kwa sababu tunalingana, unaona kwamba mimi sio mama yako. Sema shikamoo mama. Nikawa namtania pale. Basi mama. Niambie. Shikamoo mama yangu. Maraba. Hujambo mwanangu? Sijambo. Sasa mamdogo, hebu sikia basi nikwambie. Mimi leo na zawadi yako mamdogo. Zawadi? Mimi na zawadi yako nataka nikuletee. Sio issue ya zawadi. Hebu niambie kitu kingine unachotaka. Niambie kuna kitu unataka wewe. Niambie, nishajua mambo yako wewe. Ni zawadi tu nataka nikuletee. Unataka nikuletee nini? Wewe Dickson, usinifanye mimi sikuelewi wewe. Hakuna cha zawadi hapo. Hiyo zawadi kuna kitu chako. Wewe niambie, zawadi hiyo ipo pembeni. Niambie hicho kitu unachotaka kufanya. Basi bwana ndio hivyo, sikia basi. Mimi nakuletea chokoleti. Haya, alafu Iko hivi, sikia basi mamdogo. Ehe, haya, nakusikiliza, niambie. Ongea basi kwa sauti hapo nawe wasije wakasikia ninachokwambia. Si unajua tena wewe ndo mtunza siri wangu. Nilijua tu mambo yako hayo. Ehe, haya niambie. Mimi hapo nataka niingie na nani hapo. Nataka nije na demu wangu hapo. Sasa mdogo, angalia basi kule nani na wewe wasije wakanistukia, usije ukasema sasa na wewe. Nilijua tu haya. Tajua. Haya njoo mimi nitakulinda usiogope. Basi akawa amekubali pale kwamba nikawa nimemkubalia mimi pale. Unajua mimi na Dickson ndo watu ambao tuliokuwa tunafichana siri. Japokuwa mimi nikitaka kufanya yangu yeye ananikataza. Ananiambia wewe ni mtoto wa kike, si nini, hupaswi kufanya hivi, tulia. Lakini sasa mimi na yeye kwa sababu tunapendana sana sana, alafu tunakuwa pamoja nini kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa ni tunafichana siri hata kwenye maujinga toka zamani hizo, tukiwa wadogo sana tukiharibu vitu vya watu huko. Basi tukija tunafichana siri. Mmoja akiharibu, akija pale nyumbani anamfichiwa siri na mwenzake. Basi mimi nikawa nimetulia kidogo. Davis naye yule rafiki yake kaka akatoka. Nikamsikia kabisa anafungua mlango anatoka. Sasa wakati anatoka mimi kwa sababu nampenda nikatoka pale mpaka mlangoni kwangu pale, nikawa namchungulia kupitia pale kwenye korido. Huyo akawa ametoka anaenda. Nikaa tu pale kichwani kwangu mimi nawaza, jamani jamani, ungejua tu jinsi ninavyompenda huyu, hata asingeondoka. Akafunga zake mlango akaondoka. Sasa kukaa pale jua sasa lishazama, kiza kimeingia vizuri kidogo. Nikashangaa simu nyingine. Kupokea alikuwa ni Dickson. Kaambia niambie, akaniambia sasa chungulia basi kule upande wa mama wasije wakawa kuna mtu labda anatoka. Nikamwambia hamna shida. Sasa unajua pale kwenye nyumba yetu, huu upande ambao tunapokaa sisi, japokuwa ile nyumba ni moja, kuna geti lake. Alafu ukitoka kwenye ile geti unazunguka ndo unaenda upande wa pili, kuna geti lake ambapo ndo unaingia upande wa kina wa wazazi wanapokaa. Mimi nikatoka tu nikaangalia kwanza pale kwenye geti, nikaangalia kule upande wa pili wa mama kule na baba anapokaa, nikaangalia hamna mtu. Nikamwambia pako salama, ingia, ingieni. Kumbe nasema hivyo walikuwa wamejibana tu nyuma hapo hapo kwenye geti, kwa nyuma hapo pembeni hapo kwenye mti. Si hao niliposema tu hivyo naingiza mguu ndani na shangaa na wao hao wanaingia, nikasema jamani, kumbe mlikuwa humo humo. Basi wakaingia zao spidi kwa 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 kwa. Wakaingia mpaka chumbani pale kwa Dickson. Akaingia na yule demu wake huyo, wakaingia ndani. Sasa mimi pale nikaanza, Mungu wangu. Kwa hiyo Dickson sasa hivi yeye anapata uroda huko ndani. Alafu mimi Davis anajifanya kuniambia, oh sijui mimi rafiki ya kaka yako, sijui mimi ndugu yako, sijui nini. Na kati sio ndugu yangu chochote kile. Kwa hiyo ina maana mimi hapa mwenzangu afaidi, afu mimi nikose. Hapana, mambo si mpaka lini. Mimi hapa dawa ni moja, nitamng'ang'anizia Davis mpaka nikubalie. Basi bwana, alipokuwa sasa wako ndani kule, mimi nimerudi chumbani kwangu kidogo, yule rafiki yake kaka yeye, yani Davis akarudi tena. Alipokuja, wewe vipi? Ujambo? Ah, salama kaka. Wewe, kwani David hajaja mpaka sasa hivi? Hapana, bado hajaja. Nikamjibu pale. Ah, I say. Basi akaingia moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha kaka David. Sasa unajua ile anaingia kile chumba na chumba changu vilikuwa vinatazamana. Hichi huku upande huu, huku upande wa kulia, hiki huku upande wa kushoto. Kwa hiyo vinatazamana. Na viliwekwa vile makusudi kwa sababu mimi nilipangwa nikae kule makusudi eti ili niweze kupata ulinzi wa kaka zangu.
Ili nikitoka pale mlango uko pale pale, hata nikifungua waweze kusikia. Sasa alivyoingia pale, mimi sasa nikafungua mlango wangu. Kufungua mlango wangu nikakuta ule wa kwake na akafungua. Kwa hiyo nikaufungua kabisa ule mlango wangu ukawa uko wazi. Kuangalia namuona kule ndani, naye akiangalia, akichungulia tu kidogo ananiona. Basi pale ndo na mimi nikajilaza kitandani huyo. Makusudi tu na nguo zangu za chumbani, nikawa nimejilaza, nimegeukia juu. Kigauni changu kile ambacho ni cha kule chumbani kikawa kimepanda mapaja yangu yote wazi mpaka huku juu. Na huku juu sijavaa chochote. Maziwa yangu yamesimama dede. Na mimi hapo najifanya nachezesha chezesha, napandisha miguu, nashusha. Huku wakati huo najiiba, namwangalia Davis kule chumbani kwa kaka kama ananiona au vipi. Kupiga jicho hivi nikamkuta amenikodolea. Nilivyoona vile nikasema yes. Hapa hapa. Hapa hicho ndo nilichokuwa nakitaka hiki. Unajua mimi pale jamani nilikuwa na genye kichizi. Yaani nilikuwa na nyege hadi sio poa yani. Na mimi nilikuwa sijawahi kufanya chochote. Lakini sasa kutokana na kwamba unajua tayari ushaanza kuwa mkubwa, unaanza kujisikia tu hata kama hujawahi kufanya. Nikawa sasa ndo kwanza najishikashika, nafanya hivi, napangaza pangaza ile napangusa pangusa tu, kushikashika mapaja yangu, nafanya hivi. Yule rafiki yake kaka sasa kule akawa hakuna anachokifanya sasa. Akawa hakuna anachokifanya zaidi ya kuniangalia mimi. Nikaanzisha sasa kuimba ka wimbo fulani hivi. Nikaa naimba wimbo huku na katika. Najikatikia katikia pale, najichezesha chezesha kule kitandani. Wewe unachezaje andombolo ya solo, usivunje mguu ai ndombo mama. Mimi najiimbisha pale kwa sauti ya chini, alafu na katika sasa viuno pale, na katika maono yangu huyo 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 huyo, alafu huku mapaja yangu yako wazi, kigauni kimepanda mpaka huku juu, vimatiti vyangu huyo vimesimama dede, nimejilaza kitandani pale najichezesha. Unajua hizi akili hizi bwana, akili za balehe zina mambo ya ajabu sana. Unajua leo ukiniambia nifanye ule upuzi ambao nilikuwa nafanya sasa hivi siwezi kufanya kwa kweli, nashindwa. Wewe Davis, si akasahau ule ukaka alokuwa ananiambia ni kakangu. Katoka kule chumbani kwake, kaja wap wap kule chumbani kwa kaka, kaingia wap mpaka pale ndani kwangu. Wewe vipi? Nikajifanya kama eti nafunika fulani hivi. Afuka Davis, na anambie. Nikakaa sasa kimapozi, yeye kasimama pale tu. Niambie poa, vipi mbona? Yani unajua nini? Yani akawa anajing'ata-ng'ata pale. Haongei kitu cha kueleweka. Nikamwambia niambie, au ndo umekuja kunipa jibu langu? Sio hivyo, sema unasikia? Pale sasa wakati anaongea anashikashika huku kwenye sababu uume wake pale sasa nishaona kabisa suruali yake inanyanyuka. Suruali yake jinsi inavyonyanyuka anaikandamizia sasa kwa mkono wake ili nisione. Mkasema mimi safi kabisa, huyu amejaa. Huyu amefanya nini? Amejaa, msikilizaji. Nikajua huyu amejaa. Huyu amejaa chomoki. Na pale muda huo ujue sijafunika maziwa yangu. Nimepeleka tu mikono yangu pale kujaribu kuficha, lakini sijaficha vizuri. Mara anashusha mikono yangu, nifiche mapaja yangu, kigauni chenyewe kifupi, kile cha kulalia. Sasa najaribu kukificha hivi, kuficha huku, nikificha mapaja, maana yake maziwa nayaacha wazi. Naambia ndo umekuja kunipa jibu langu. Ndio. Sema, hebu ngoja kwanza nitoke. Usitoke kwanza. Usitoke. Njoo hapa. Wewe, hebu sikia. Hivi David unafikiria akinikuta huko itakuwaje? Hawezi kuja bwana sasa hivi, hebu subiri kwanza huko.
Mimi nikasimama pale, nikasogea karibu na mlango pale, nikasukuma ule mlango nikaufunga. Ukafungika ubu. Safi kabisa. Nikawa niko mimi na Davis pale ndani. Nikamwambia haya. Niambie. Hapo sasa nimempelekea mikono yangu, nimeiwekea kwenye mabega yake. Nikamwambia nijibu basi. He! Wewe. Unajua mwenyewe pale mimi nahisi kuna namna alinifikiri sana. Hapo kiushundu changu sasa na mimi nimejaliwa mwenzenu mimi. Hapo sasa nimejazia huku nyuma nimefungasha. Sasa Davis kwa sababu yeye ni mrefu kwangu, ile mikono yangu jinsi ambavyo nilivyoipandisha juu kuiweka mabegani, maana yake sasa yeye afu nimemkumbatia pale, nimeweka mikono yangu mabegani, yeye ananiangalia kwa chini afu anaona huku nyuma kabisa. Na mimi nilikuwa najua kabisa ananiona huku nyuma jinsi nilivyo. Akawa ananiambia, nikamsikia sasa, nikakuta anatetemeka. Anatetemeka kabisa, namsikia ananiambia, wewe hebu sikiliza bwana. Hivi mimi ningekuta huko ndani unafikiri itakuwaje? Unajua nitakuja kuvunjiana heshima kabisa na David. Ataniona simheshimu. Wewe ni mdogo wake. Afu unakuwa na kuona inakuwaje sasa? Ah, hebu sikiliza bwana. Basi mimi ngoja bwana nitoke siku nyingine basi. Nikamwambia, wewe mimi naomba unisikilize. Ukiendelea na mambo yako hivi mimi nitapiga kelele. Mimi ninachokitaka hapa ni kitu kimoja. Nipe jibu langu leo. Ah. Hivyo unajua wewe utasababisha mimi nifungwe wewe. Wewe mtoto wewe. Ah, usiniguse basi na mazoea yako basi. Ah, eti anaogopa hapo. Akaniambia basi ausikia. Sikia basi nikwambie. Mimi nimekukubalia. Nipe namba yako ya simu. Nikamwambia, hayo ndo mambo nilikuwa nataka sasa, asante sana. Wow. Nikamgea bwana ile namba yangu ya simu. Nilipompa ile namba yangu ya simu, akaiandika, alafu akafungua mlango kwa lazima pale akatoka. Akaenda chumbani kwa kaka. Mimi pale nikawa natamani sio nimfuate kule. Unajua mimi nikawa sijaamini msikilizaji, nikawa sijaamini kama kweli Davis amenikubalia. Nikawa sijaamini kwa sababu huwa nimemtongoza mara nyingi na amekuwa akinikatalia. Sasa mimi nikawa siamini kweli kama amenikubalia. Nikasema huyu labda alikuwa ameniambia tu kwamba amekubali ili apate chance ya kutokea. Mimi nikatulia zangu kwa sasa sina 100%. Nikawa niko zangu pale na nimejilaza tu. Namuwaza tu yeye pale, jamani, kama angenikubalia kweli. Sio ni ukweli, sio aje, sio ukweli. Kidogo nikaona text akaniambia bana mimi natoka. Nikamwambia sasa unatoka unaenda wapi? Akaniambia kwanza ndo hivyo. Akatoka, nikasikia mlango ukifungwa. Nikawa namwambia usiende bwana kwenye message. Akatoka akaniambia nitakwambia baadaye. Yes, akatoka bwana akaondoka. Akawa amesepa zake. Kwao sio mbali kivile na pale nyumbani. Ni mitatu ya jirani. Sasa alivyoondoka, mimi sasa nikawa niko zangu pale, nimetulia pale kitandani nasubiri twende tukale, alafu tukimaliza kula nirudi zangu kulala. Basi wakati mimi natoka, ile ndo nataka sasa nitoke niende upande wa mama kule, nifungue geti la kwetu pale, nizunguke niende kafungue geti la mama kule upande wa mama anapokaa ili niingie. Sasa wakati natoka nafungua tu mlango, Dickson alikuwa kule ndani na yeye akiwa na yule demu wake akaniita. Wewe, we, mama mdogo. Mama mdogo, nikamwambia be. Ngoja basi subiri sasa nikwambie. Akafungua mlango wake ule, akaja mpaka pale nje. Akaniambia afu unajua hujachukua zawadi yako? Nikamwambia mimi nikajua hujaleta, nikajua uongo. Akaniambia hamna kweli, zawadi yako hii hapa, shika. Akawa ameniletea ile chocolate kubwa. Akasema sawa, nikamwambia asante. Akaniambia sasa sikia basi. Ukienda kule naomba uchukue basi msosi, usilie kule, chukua chakula kule uje useme unalia huku na mimi. Nikamwambia wewe kweli? Yaani mimi nilete huku jamani, mimi natamani kae kule na mama na baba tupige story. Akaniambia hamna bwana, nao ifanye hivyo bwana, na mama mdogo.
Wewe na uone niko na wifi yako sui. Hivyo haumuiti wifi. Mkamwana wako. Sasa wewe ufurahi, wewe unataka ulie huko sasa, afu mimi nitaendaje kule kuchukua chakula? Wewe si unajua mimi sitaambiwa kwa nini nakula mwenyewe. Kwa hiyo wewe kachukue kule alafu ulete huku ili utugawie na sisi. Kaambia kwani hamjala huko? Akasema tumekula lakini wewe si unajua huku ndani yani ni hadi nishajichokea mwenyewe, yani njaa ishakuja tena. Kaambia basi poa. Basi mimi nikatoka nikaenda kule kwa wazazi, nikachukua chakula, ulikuwa ni wali, nikapakua wali wa kutosha. Nikachukua na ndizi zilizokuwa pale, kulikuwa na parachichi, nikachukua vitu vyote pale. Nikaja navyo mpaka kule ambapo kule kwenye upande wetu tunapokaa. Nilikuwa najua kabisa kaka Devi, sui nani wao watalia huko huko kwa mama, wataendaga kule. Nilichukua cha kwangu na cha rafiki yangu huyu ambaye ni mtoto wa dada. Mimi namuita rafiki yangu kwa sababu kwa kweli sisi tunaishi kama marafiki. Basi nikachukua vile vitu nikaja navyo pale, nikampakulia vya kwake, akapeleka huko ndani akale na demu wake. Mimi nikaingia zangu ndani nikala. Sasa wakati nakula, mawazo yangu yote muda huo yako kwa Davis. Kidogo wakarudi pale, wakaja sasa muda huo wakawa wameongozana na kaka. Muda hapo ulikuwa umeenda mida kama saa 3 na hivi. Wakaja wakaingia pale chumbani kwao haraka pale kidogo, wakatoka wakaenda kula kule kwa wazazi. Walienda kula wakamaliza. Walipomaliza wao walitoka tu. Kaka David akaingia ndani kulala. Kaka David, lakini muda huo sasa hakuingia kulala pale ndani na Davis. Davis hakuwepo. Ujue kitu kingine msikilizaji ni kwamba Dickson mimi ndo namlinda pale chumbani kwake, hapatakiwi paingie mtu mwingine kwa sababu yuko na demu. Na kaka David alikuwa anakataza, hataki upumbavu kabisa, sio kwa mimi, sio kwa Dickson. Anasema sisi ni watoto, tuwe na adabu mpaka mwisho. Dickson anasisitizwa akaze kwenye masomo. Kwa hiyo anamuogopa mjomba wake yeye ambaye ni ndo kakaangu David mpaka sio poa yani. Mimi haya sasa kaka David alipoingia kulala ikawa imeenda muda huo, mimi mawazo yangu ni mengi. Imefika mida kama ya saa, ilikuwa kama saa 6 hivi, mimi naendelea kujisomea somea pale, nafanya hivi. Wakati mwingine japokuwa nasoma lakini mambo mengine hata hayaingii. Namwaza tu Davis. Yaani siku hiyo Davis kanipa uwehu kichwani mpaka sio poa. Kidogo saa 6 na madakika hivi mengi, nikashangaa simu hiyo inapiga. Grrr, grrr. Ilikuwa nimeweka vibration. Nikapokea. Sasa nilivyo kwanza kabla sijapokea kuangalia alikuwa ni Davis. Nikasema wow. Nikamwambia mambo poa, vipi? Safi, niambie. Safi, unaweza ukatoka hapo kwenu sasa hivi? Nitoke niende wapi? Usiku? Yani si unatoka uje huku? Uko kwenu? Hauna wewe kwani vipi? Si maeneo yote yana mwanga huko, kuna kitu unaogopa? Hapana kwa kweli. Kaka Davis huko hapana. Yaani huko sasa hivi usiku huu? Hapana. Ila mimi niko tayari kutoka. Mimi nitatoka hapa nje ya geti, afu wewe uje. Wewe toka huko kwenu ndo uje hapo nje ya geti, mimi hapo natoka. Haya basi poa, toka basi hapo nje nakuja. Haya mimi natoka. Msikilizaji, mimi nilikuwa siruhusiwi kutoka nje. Nilikuwa siruhusiwi kutoka nje na kaka yangu yule, sema muda huo alikuwa amejilalia fofofo kabisa na namjua kilala amelala. Sasa chumba cha Dickson ndo kilikuwa kiko hapa karibu, yani ndo kiko na mlango wa kutokea kabisa. Ile nafungua mlango wangu, ile naanza kutembea kwa kunyata. Nikashangaa ile nafika tu ile nifungue mlango wa nje. Mlango wa Dickson unafunguliwa. Akaanza kuniuliza, wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Nikamwambia wewe tena unikome kabisa. Wewe uko na nani huko ndani? Hebu nisikilize. Nisikilize mamdogo, tutagombana sasa hivi hapa. Wewe unaenda wapi kwa hiyo sasa hivi? Niache huko bwana. Wewe kwani uko na nani? Niache mimi natoka na mambo yangu, narudi. Wewe ni mtoto wa kike bwana.
Wewe mtoto wa kike huwezi kutoka nje sasa hivi. Hebu rudi ndani huko bwana. Mama mdogo tutagombana ujue. Au nikamwambie mama? He. Mwambie nani? Namwambia mama yako. Namwambia mama kwamba wewe una wewe nisikilize. Ukileta za kuleta naenda kusema. Namwamsha kaka David sasa hivi, namwamsha kaka David hapo. Wewe uko na nani hapo ndani? Ah, mama mdogo nawe, mimi mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume wewe unaruhusiwa? Nimwamshe kaka David uone atakachokufanya. Niamwamshe au nabisha nikapiga kelele kule nimwambie na mama yako kule. Bibi yako aje na babu yako hapa uone watakachokufanya. Unabisha. Tena koma kabisa, nyamaza. Ah. Wewe nawe bwana. Haya toka afu urudi sasa haraka nawe sasa huko. So unajikalisha huko tu. Hivyo hivyo weka hivyo hivyo. Kama yani kama barafu, tulia hivyo hivyo. Haiwezekani wewe una mtu huko na wewe hauruhusiwi afu eti unakataza. Kwenda. Basi mimi nikatoka pale mlangoni, alishindwa kunizuia moja kwa moja kwa sababu na yeye mwenyewe alikuwa anajua kabisa yuko anafanya makosa. Japokuwa ananikataza kataza mimi kila siku kila siku, mara niulize. Basi mimi nikatoka. Nikatoka pale nje na kisimu changu hapo. Nilikuwa niko na kisimu kidogo muda huo. Nikatoka pale nje nikazunguka pale kwenye ule mti wetu, nikafungua ile geti vizuri, nikakaa pale nje kwenye ule mti. Kidogo nikamwona Davis huyo hapa anakuja. Mambo vipi Mela? Nikamwambia poa. Mela, mimi nikwambie ukweli tu, mimi nimekupenda na nakupenda sana. Wow, asante. Lakini wewe uniambie unanipenda hapa afu baadaye uanze kuniambia mambo yako, oh, sijui mimi kaka yako, sijui nini, mimi mambo yako sitaki. Usio kaniambia hizo mambo. Mimi nishakwambia nakupenda sana na nimekuelewa. Mimi mwenyewe nakupenda sana. Yaani Mela unasikia? Aisee mtoto ni mzuri bwana. Mimi nimekupenda. Mimi naomba kuanzia leo uwe mpenzi wangu. Asante sana, ila mimi nakuomba usikaumiza moyo wangu, nakuomba sana. Usio nifanya mimi nikaanza kujisikia vibaya ujue. Mimi sitaki yani nakuambia maswala ya kwanza kuniambia si wewe ni kaka yangu, sijui umenipita umri, si mimi siataki. Mimi siwezi kukufanyia hivyo. Hebu sikiliza. Naomba mikono yako. Nikampa mikono yangu, viganja vyangu, akavishika. Alipovishika akawa anavitekenya tekenya hivi. Mimi pale mwenzenu hadi nasikia utelezi huku chini bwana. Yaani najua nasikia kabisa maji maji yananitoka mimi pale. Nilivyokuwa nampenda Davis, yaani nilikuwa hadi nasikia maji maji yananiteleza isee mwenzenu. Akaishika ile mikono yangu, viganja vyangu vile viwili, akavipandisha vizuri, akavibusu. Akabusu mkono huu, akabusu na huu. Alinibusu vizuri nyie. Acha kabisa. Sasa nilifurahi. Nilisisimka. Aisee, nikasema aisee kweli mapenzi kitu kizuri bwana. Akanibusu pale. Akaniambia, akanivuta sasa kwa upande wake. Alivyonivuta upande wake, ile mimi sinamsogelea kumgusa na matiti yangu yale, akawa amenibusu hapa kwenye paji la uso. Bana we. Mimi mwenyewe sikuambiwa ni mbusu, nilijikuta tu mimi mwenyewe nishaanza kumbusu mdomoni, nambusu shingoni, nambusu kifuani. Tukawa sasa tumekumbatiana pale, tumeganda. Kidogo akili yangu ikaniambia, hivi hapa hivi tuko nyumbani. Basi mimi pale nikaanza kumwachia. Ile kumwachia naye mwenyewe akatoka kwenye mwili wangu alivyokuwa amenishika. Alivyoniachia Davis pale, akaniambia basi baadaye. Nikamwambia baadaye au kesho, sasa hivi si unaona. Akaniambia ni baadaye, si unaona siku ishabadilika, si huoni kabisa sasa hivi ni saa 7 kasoro. Nikamwambia kweli. Basi poa, baadaye, baadaye. Basi akawa anaondoka na mimi sasa nikarudi zangu, nikafungua geti taratibu, nikaingia, nikalifunga vizuri. Nikatoka nienda nikinyata, nikavuta ule mlango wetu ule, nikafungua ule mlango wa nje, Taratibu nikaingia. Ile naingia tu, Dickson huyu hapa. Akaniambia wewe umetoka wapi? Nikamwambia ushaanza mambo yako. Kwani wewe, kwani unamfuatilia? Mimi mbona mimi sikufuatilii? Haya, nisikilize sasa. Niambie huyo ambaye ulikuwa umemfuata nani? Hayo mengine sio unatoka wapi tuache. Ulikuwa umemfuata nani? Niambie. Haina haja ya wewe kujua. Weka huko. Wewe nimekuuliza kwamba huyo ambaye uko naye ndani ni nani? Wewe naye, wewe na mama mdogo niambie basi. Au hutaki nikajua mimi kwamba huyo baba yangu ni nani? Kwenda. Niache huko bwana. Niache. Mimi basi nikapita pale, mimi namjua Dickson na mudu. Dickson tabia zake na yeye sio nzuri. Ni yani mzee wa totos. Kwa nilikuwa najua kabisa kwamba huyu na mudu. Kwa hiyo namkoromea vile asinzoee, naenda zangu chumbani kwangu kwa sababu najua kabisa kwamba na mudu. Basi bwana, mimi nikaingia. Wewe angekuwa kaka Devi hapo. Kaka David mimi naweza kumjibu hata kitu kimoja. Anko wake mwenyewe huyo hapo yeye anamuogopa. Yaani Dickson mwenyewe anamuogopa anko wake vibaya. Anamuogopa kwa sababu anamkanda makofi kweli kweli, yani akimkuta na ujinga. Mimi nilikuwa namkoromea Dickson tu kwa sababu na mudu. Basi nikaingia zangu chumbani katulia. Nashukuru nilienda taratibu. Na hata jinsi nilivyokuwa naongea na Dickson nikajua tu kabisa kwamba hata kama kaka Devi akiamka hamna shida, si atajua mimi niko na Dickson, atajua tu labda tunajisomea au story zetu kama kawaida. Basi nikaingia zangu kwa uhuru sasa chumbani kwangu kulala. Ile nilivyoingia tu nikasema we hata silali. Nikashika simu yangu nikampigia Bahati. Bahati ni rafiki yangu wa karibu sana. Nikampigia sasa saba hiyo ese. Nikampigia simu grrr, grrr, ikaita hapo, baadaye ikapokelewa. Wewe Mela, vipi? Kuna shida? Nikamwambia hamna shida bwana. Sasa mbona umpigia simu jamani sasa hivi? Sikutishana huko. Nikamwambia hamna shida yoyote bwana. Mimi na ubuyu nataka nikupe. Jamani, jamani, lakini Mela, mimi mwenzako unajua ndo nimefunga daftari sasa hivi, nimepanda kitandani kulala afu hata nusu saa haijaisha ise, afu unanipigia simu tu unaniambia ubuyu kweli. Subiri bwana, sitaongea kesho. Kesho. Nikamwambia wewe hapana, mimi nakwambia leo leo. Haya, niambie basi. Nikamwambia hapana, mwenzako Davis amenikubali. Wewe kakukubalia? Kanikubalia lini hiyo? Nikamwambia usiku huu huu. Kanikubalia wewe. Jamani, jamani, jamani. Haya, unajisikiaje hapo? Nikamwambia we hapa na raha hadi najisikia sijui nipae, najisikia kama napapaa hivi yani. Nakwambia Davis amenikubalia jamani. Bahati. Bahati, yani hilo jina natamani hilo jina lako ndo liwe la kwangu yani. Bahati, leo mimi ndo nina bahati sio wewe. Kanikubalia wewe. Hivi kweli kumbe ndo maana umeamua kweli kunipigia simu usiku? Ndio. Ubuyu ningekupa saa ngapi? Nisubiri mpaka kesho. Ukiharibika, wow. Akaniambia haya, hongera zako bwana. Jimwage, lakini kwa makini, sisi bado wadogo tunapaswa tusome kwa makini. Nikamwambia mimi najielewa, umakini upo, lakini walisemaga kazi na dawa. Basi tukacheka pale bwana. Unajua tuna na maneno fulani hivi nayaongea kutokana kwamba mimi nilikuwa naendeshwa na ile hisia tu za kimapenzi, akili hamna hapo. Nikamwambia yeye walisemaga kazi na dawa. Akaniambia mwenzangu utaweza? Nikamwambia mimi nitaweza. Nisiweze mimi na nini? Wengine wanaweza, mimi nishindwe na nini? Naweza ndio. Akaniambia basi bwana poa. Nikamwambia basi poa bwana. Mimi ndio hilo tulikuwa nakwambia bwana shoga yangu. Haya bwana, tulale bwana, tusije tukachelewa shule kesho. Nikamwambia poa, hamna shida. Mimi nikakata simu yangu pale. Nikakata ile simu. Nakwambia nililala usingizi mzima usiku mzima.
Saa 7 hiyo mpaka asubuhi saa 12. Ndoto zangu zote zinamhusu Davis. Zinaota tu jinsi nilivyokuwa napigwa busu. Nikikaa hivi Davis. Jamani mapenzi, jamani, jamani nyie mapenzi yanatesa jamani, mapenzi yakiwa machanga alafu ndo wewe ndo mshamba mshamba wa mapenzi sasa pale jamani, mapenzi yanatesa. Nakwambia mara nimeota kwamba tumekumbatiana eti kuna mahali tumekumbatiana nyuma ya mlango hivi, nyuma ya mlango wa nyumbani kwetu. Alafu sasa tumekumbatiana, nikizinduka nashangaa nimekumbatia mto. We. Akili yangu inaenda yuko jamani, Davis, Davis jamani. Mara ni yote tuko sio mashambani, mara tunanyonya na mate, mara nini. Usiku mzima nakwambia msikilizaji, mawazo yangu yote yako kwa Davis, ndoto zangu ziko kwa Davis. Nikasema kweli hapa nimepatikana. Basi asubuhi ile ikafika, nikamka zangu vizuri, nikajiandaa kwenda shuleni. Hapo tuko karibu na mwisho mwisho, hapo mwishoni mwishoni mwa form 1, na wao ndo wanajiandaa karibu na mitihani kabisa yao, mitihani yao ya form 4, kwa sababu kipindi hicho tumefungua mwezi huu, tuko mwezi wa 8 ilikuwa, tuko mwezi wa 8, alafu wao sasa walioko form 4 maana yake na wao wanajiandaa karibu na NECTA. Basi mimi nikaenda zangu shule kule. Jamani jamani, unajua muda wote darasani mimi namwaza Davis tu. Natamani nitoke niende kule kwenye darasa lao kule nimuone tu, mara nitoke nijipitishe kwa nyuma ili mradi nimuone. Mapenzi nyie ya bale, mapenzi ya bale jamani, nyinyi acheni tu. Basi bwana, siku hiyo ikapita. Kwa hiyo kurudi nyumbani, nikatoka pale. Tumetoka tumeruhusiwa, mimi nikamfuata. Alikuwa na sweta lake hapo amevua ati muda huo ameliwekea begani. Nikamwambia leta nikusaidie. Akanipa tena, muda huo alikuwa na kaka David. Akanipa, nikalichukua. Kaka David hakuwa na mashaka yoyote kwa sababu si unajua tena, anajua mimi nawasaidiaga wote tu, naweza nikambebea kaka yangu au wale wote mimi nishafanya. Kaka David yeye alikuwa anajua kwamba ni na Davis namchukulia kama kaka. Kumbe mimi mwenzangu nina la kwangu lingine bwana. Nikachukua nikawa nimebeba sweta lake. Nafurahi nikisikia harufu ya sweta lake, naona kama ndo ile ile, si unajua, naona kama ndo niko naye. Nalibeba nikaenda nalo mpaka nyumbani. Kufika tu nikalifua. Kalifua vizuri, nikalianika. Baadaye anarudi, anakuja pale nyumbani sasa, ametoka kwao amekuja pale, amekuja kujisomea somea pale nyumbani kwetu ili asome na kaka David. Anaona sweta lake liko pale. Akaniangalia tu hivi, akanikonyeza, tukakonyezana, akapita zake ndani. Baadaye nikalichukua, nikaliweka ndani kwangu kule. Muda anataka kutoka, nikalimpa lile sweta. Akaondoka nalo. Bwana wewe. Sasa kulipopambazuka sasa, mama akaja kule kwenye upande wa vyumbani mwetu mle tunapokaa. Akamuita kaka David, akamuita na Dickson. Akawaita njoni. Haya. Akamwambia sasa jioni, mkimaliza kula hakikisheni kwamba msiondoke kwenda kulala. Kuna jambo nataka tuongee. Kuna jambo nataka niongee na nyinyi. Basi wakamwambia sawa. Pamoja na Mela, msisahau wote, kuna jambo nataka tuongee jioni. Haya mama. Dickson naye akaitikia haya bibi. Basi bwana, sisi siku hiyo tukaenda zetu shuleni kweli. Tulivyorudi jioni sasa, hapo ikabidi sasa tulipokuwa tumeenda kula, kila aliyemaliza kula aliendelea kuwepo pale ili asikilize kwamba mama anasemaje. Basi bwana, mama kama tukamaliza watu wote kula, akaanza kuongea, akamwambia haya, David na mama, hivi nyinyi mnafanya nini huko chumbani kwenu? Kwa nini mama? Mnafanya nini mpaka Mela anatoka nje usiku wa manane anatoka nje anaenda kukutana na wanaume. Nyinyi mnafanya nini huko ndani? Jamani, alivyoongea vile mama, jamani unajua niliogopa. Nikasema ya Mungu wangu we, ndo nini? Ndo kitu gani hiki? Akasema kaka Devi sasa akawa amekasirika. Ametoka. Kabla hajaongea nikamwambia kaka, ni uongo. Mimi sijawahi kutoka. Na woga wangu mimi nitokeje? Wewe unalala pale, mimi natokaje? Mama wewe. Afu wewe Mela wewe, naomba utulie. Sitaki mama anapoongea uongee ongee, nataka nijue upuzi wako, nikuvunje vunje, kukande makofi hapa ujikojolea hapa hapa. Kuwa na adabu kabisa, tulia hivyo hivyo. Mama, hebu niambie, ametoka lini? Na alitoka kukutana na nani? Ametoka juzi. Juzi? Ndo ametoka. Na kwamba amekutana na nani sijui, kwa sababu mimi nimeambiwa na jirani. Jirani aliwaona. Na huyo mwanaume hajajulikana kwamba ni nani, hakumuona vizuri. Lakini yeye alionekana vizuri tu, alitoka. Nikamwambia mama, kaka Devi akaingilia hapo hapo. Dogo, nitakuwasha makofi hapa sasa hivi hutaamini. Maana sitaki huo upumbavu wako huo. Au upumbavu kama umeanza hayo. Haya, basi ndio hivyo Devi nawaambia. Mimi nimemhamisha huyu asilale huku upande wa vyumba vyetu huku, ili alale upande wenu huko, sababu najua wewe upo, Diki yupo, mtamlinda huyu. Sasa kama mmeshindwa kumlinda, nimhamishe tu akae huku huku. Aje akae huku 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 tunapokaa huku. Ahamie huku huku. Maana huku pamemshinda, mmeshindwa kumlinda. Mama, kama kweli ametoka, basi mimi sina hakika na hilo jambo. Nimekwambia David, nimeambiwa ameonekana. Aliyeniambia hawezi kunidanganya. Basi alivyoongea vile, Lidikson bwana, toto la dadangu hilo likaanza kucheka. Linacheka, nikasema ehe, Mungu wangu, hili linaanza kutoboa siri hili. Sababu hili ndo liliniona lina uhakika au ndo amesema ni, lakini hapana hawezi kunisemea. Lakini mbona linacheka? Nataka liseme nini? Mimi pale nikaanza kuwaza, nimchukie hapa nitamnunia. Na yeye sasa Dickson haupendagi mimi nikae nikiwa nimemnunia. Maana mimi ndo kampani yake kubwa nyumbani na shuleni. Kwa hiyo nikimkuta nimenuna anakuwa na yeye hana raha. Nikisema nimemnunia simsemeshi, sui eti kutwa we atanisumbua, ataniomba msamaha mpaka nimsemeshe aishe. Nikajua tu huyu hawezi kunisemea, hawezi kutoboa siri kwa sababu anajua nitanuna. Lakini nikawa na mashaka kidogo. Akamwambia naona cheka nini? Akanasema bibi mimi unanichekesha sana. Hivi kweli huyu hapa Mela huyu Mela huyu na uoga wake anaweza kutoka nje usiku? Huyu usiku unasema sio usiku saa 6 sio anaweza kutoka nje huyu? Yaani mama umedanganywa, bibi umedanganywa, unaambiwa maneno na ya watu na unasikiliza kweli. Huyu mtu huyu hapa tunamtuma sebleni tu usiku huyu. Koridoni tu anaogopa. Akiwa mwenyewe usiku huyu ndo atoke mpaka nje. Ah, bibi bwana, bibi bwana, bibi bibi. Bibi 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 bwana, umepiwa wewe, umepitiwa kamba bibi. Bibi hiyo kamba hiyo bwana. Basi akawa anamtania bibi yake pale, anamwambia sio kweli nini. Akasema haya, lakini mimi nimemhamisha, nitamhamisha. Kama mkishindwa kumlinda huku namhamisha akae huku, endeleeni. Basi ikawa imeisha vile. Tukatoka pale sasa tukawa tunaelekea kwenye upande wa pili wa nyumba yetu ambapo ndo vyumba vyetu vipo. Tulipoingia kule ndani, kaka Devi akaniambia, Mela, Mela. Nafikiri umemisi sana kipigo changu eh. Mellania, umemisi kipigo changu na unanijua vizuri nikianza kukutandika. Huyo mtu uliokuwa umemfuata nje ni nani? Kaka, mimi sijatoka. Sijatoka nje kweli kweli kabisa, kaburi tumbuka niingie. Mimi sijatoka, mama amedanganywa. Sasa nisikilize. Mimi niko hapa. Nikikukuta wewe, nikikukuta mwanaume yeyote Nitamvunja mkono. Na wewe nitakupa kipigo ambacho utakiamini. Sasa kaka akiongea vile anamaanisha, kwa sababu kaka kwanza mimi unajua mimi nimepewa mwili mdogo mdogo fulani, sema tu nimepewa shepu nzuri. Lakini kaka David limepewa mwili, kaka David ni yani akiwaga shuleni kule walimu wengine wanaangalia kwa chini. Afu na vile anapenda penda mazoezi sasa. Limejazia yani blaza yani kakaangu yule Nikasema huyu atanivunja kweli huyu, maana hata akinipiga kofi lake moja sitakojewa wewe. Basi mimi nikamwambia kaka kweli hivyo sio kweli, lakini nimekusikia ulichosema. Tukaingia zetu ndani bwana. Tumeingia ndani, nikampigia simu sasa Davis, yule rafiki yake kaka. Nikamwambia mwenzako bwana, mimi kumbe nilionekana. Tunaongea naye kimya kimya hapo, niko ndani ya shuka, tunaongea taratibu vibaya mno. Kumbe bwana tulionekana. Mama ameuliza, wewe walituona kweli? Wamenitaja na mimi? Hapana. Mama anasema kwamba jirani alituona, lakini jirani amemwambia kwamba huyo mwanaume hajamuona vizuri akamjua kwamba ni nani. Kwa hiyo mwenzako huku pa moto. Lakini tumeongea yameisha. Lakini sasa ndio ujue kwamba muda wowote sisi tunategwa, tunaweza tukakamatwa. Kwa hiyo hawajanigundua. Hawajakugundua. Ndio kitu nilikuwa naogopa sije nikaja kugombana na David. David angeniona mimi kama msaliti namzunguka na mharibia maisha dada yake. Bora tu. Sasa sikia, lakini mimi nimekumisi, nataka nikuone. Poa, lakini sasa sikia. Unataka uje? Mimi nataka nije nikuone sasa hivi. Basi poa, mimi sasa hapa mimi nataka nije. Lakini natoka, lakini tusikae upande ule tena, tukae upande wa pili huku ili kama huyo jirani asije akatuona. Basi hamna shida. Akakata simu kidogo, akapiga akaniambia kwamba ameshafika pale mahali tulipokubaliana. Nikatoka zangu kimya kimya, muda huo hakuna mtu ambaye aliyejua hata mmoja. Kaka Devi alikuwa amelala na nilikuwa najua tu kwamba hawawezi wakanitega leo leo, kwa sababu anajua kwa sababu leo ndo yameongelewa, basi siwezi kutoka. Nikatoka zangu huyo nje, nikakutana na Davis kule nje. We! Tulinyonyana mate, nyonyana mate kule nje we. Hadi raha bwana. Nikamaliza pale nikamwambia kaka Davis, naomba niguse basi kidogo. Nikuguse wapi? Niguse bwana huku chini kidogo. Nasikia kabisa kuna washa, kuna kitu najisikia kufanya bwana, nifanyishe basi. Mbona wenzetu wanafanya hata kwenye movie zile tukiangalia wanafanya. Unanifanyia saa ngapi? Kwa hiyo unataka tufanye hapa hapa? Mimi niko tayari. Kwa ajili yako mimi niko tayari. Basi mimi pale nilivyoongea vile nikakaa chini nikajilaza, nikawa nimemtanulia miguu. We. Akaniambia basi ngoja, ngoja, ngoja mimi nikufanyishe haraka haraka hapa. Mimi niondoke. Sasa bwana akainama. Akapiga magoti pale chini. Akawa sasa, sababu mimi hapo nimetoka sina nguo, nimefunga tu kanga. Akatoa ule mnani wake, akaanza kuupeleka kule. Alivyopeleka, kumbe bwana alikuwa hajui kwamba mimi sijawahi, kwa sababu mamangu alikuwa ananikagua kabisa. Kwa mimi nilikuwa sijaanza. Alivyoanza kupeleka hivi, nikapiga kelele. Oh! Oh! Nikapiga yowe. Akatoa, akaacha haraka. Haikubati hata kuingia. Nikasema Mungu wangu, sasa mbona watu wanapenda hizi mambo? Mimi pale nikapanda, nikasimama haraka, tukasimama wote. Akaniambia, kumbe bado bikra. Nikamwambia ndio hivyo, mimi bado, na mamangu ananikaguaga. Sasa wewe nisikilize. Nenda ndani, nenda ndani, tutakamatwa. Wewe utapiga kelele hapa bwana, tutakamatwa. Afu mimi siko tayari kugombana na David sasa hivi. Basi poa, we shughuli yenyewe inauma hivyo. Basi bye mpenzi. Bye, baadaye, baadaye mpenzi wangu. Poa. Mimi nikarudi zangu ndani kimya kwa kunyata. Nikaingia zangu ndani. Moja kwa moja nikaenda mpaka bafuni kujiangalia. Kuangalia nakuta kama vidamdamu vile kidogo vilikuwa vishaanza vina kama nimeumia, yani ameniumiza. Mimi nikasema tu da jamani.
Mpenzi wangu kaniumiza, nikawa najisemea mwenyewe. Nikatia maji pale, nikasafisha, japokuwa kulikuwa kuna umauma kidogo, sio sana kwa sababu hakufanikiwa kuitoa bikira yangu. Nikaingia zangu ndani, nikarudi zangu pale kule kitandani nikapumzika. Sasa nikawa nafikiria, sasa mbona inauma hivi? Mbona sasa tukiangalia kwenye zile movie kama watu wanafurahi sana? Hapo movie ninazozungumzia za X hapo, kuna muda tunaziangaliaga. Sasa nikaona mbona watu wanafurahia? Lakini sasa mbona kama sasa inakuwa inauma au mimi ni bahati mbaya? Nikasema hapa mimi nitawauliza wenzangu kwamba inakuwaje inauma afu mbona watu wanapenda? Nikawa najiuliza sasa. Sasa siku hiyo bwana ikapita. Nilikuja bwana baada ya siku ngapi hivi kulikuwa na sherehe pale sasa shuleni. Shuleni kwetu pale walikuwa wanapenda kufanya graduation mbili. Sasa ilikuwa kuna maandalizi fulani ya graduation ya mwanzo hiyo. Graduation ya mwanzo hiyo, kwa sababu walikuwa wanapenda, wanasema wanapenda kufanya kwa sababu kuna watu wanapenda kuwahi, kuna watu wanapenda kuchelewa. Basi tukaanza nini? Ile graduation kwa sababu ilikuwa ni maandalizi, kukawa kuna shamra shamra fulani pale shuleni. Kaka David yupo, nani wote wapo. Sasa na mimi nikaa sasa tumefurahi pale, mziki ndo imefungwa siku ya kwanza, ni testing testing hiyo. Sawa, ina testiwa testiwa hapo. Si unajua hapo mwezi wa 10 hapo wanafanya mitihani. Kwa hiyo mwezi wa 9 ule tulikuwa tushaingia. Ule mwezi wa 9 tulikuwa tayari tumeingia muda huo tayari ilikuwa ni kwenye process za kwamba wanataka wafanye graduation ya kwanza, afu nyingine wanaifanya mwishoni kabisa mwa mwezi wa ngapi? Wa 9 au wa 10 mwanzoni, kwa sababu wa 10 katikati wanaanza mitihani. Basi bwana, tukacheza cheza muziki pale shuleni. Hatimaye muda ukawa umeenda, tukatawanyika. Sasa mimi kuondoka pale, mimi niliondoka mimi na Davis. Alafu muda huo mtu ambaye alikuwa anafahamika rafiki yangu wa karibu ni Bahati. Mimi nikaenda zangu bwana, tukawa tumezunguka sana mimi na Davis. Muda ulikuwa umeenda kwa sababu kweli tuliambiwa tutoke mapema siku hiyo ili tujiandae na kesho. Wale ndo wanaondoka mapema zaidi. Tuliondoka wote mapema, lakini kesho yake sio ni kuna sherehe bwana, kwa hiyo shule nzima inakuwa na sherehe. Basi kuanzia mida ya saa 8 ile ilikuwa saa 9 kasoro hivi tukaondoka na Davis. Tukazunguka huku na kule, anunulia vitu vya kula, sui nini huku na kule, mabusu nini. Raha kama zote bana wewe. Si tukafika sehemu hivi bwana, tukawa tumeenda sehemu kulikuwa na pub. Ikaanzishwa vurugu. We, kuanzishwa vurugu pale, kuna kaka mmoja akaja akawa amemwanzisha vurugu Davis. Ah, we, alimrusha ngumi wewe. Ile ngumi ilimpiga Davis. Puu, Davis akaenda chini. Wewe, Davis ninavyompenda unampigaje? Ha. Eti kisa yule kaka amempiga kwa nini? Anasema eti kwamba amemendea demu wake, amemsogelea. He, nilisema huyu anijui huyu. Wewe, nilichukua chupa zile, nilimrushia machupa ya kichwani wewe, yani ilikuwa kama chizi mle ndani. We, machupa mpaka watu wakaanza kukimbia na machupa yale nayarusha kwa nguvu. Basi Davis pale akafanikiwa, akachomoka, akanyanyuka. Akakimbia kutoka nje. Mimi nikawa nimemfuata, tuko naye nje. Huyo tukatoroka, tukaondoka. Muda huo sasa muda ulikuwa umeenda. Tukakimbizwa pale, tukakimbia, tukakimbia mimi na Davis huyo. Tuka sasa upande tulioenda ni upande wa mbali kidogo na nyumbani. Mbali, mbali na nyumbani. Akasema sasa hapa inakuwaje? Davis akawa ananiambia sasa wewe nenda nyumbani. Mimi na mimi naenda nyumbani kwetu. Kaambia wewe, naendaje nyumbani kwetu? Wewe muda huu mimi nitasemaje? Unajua bora nikiwa na wewe. Afu huku ni mbali, wewe nipeleke mpaka nyumbani pale getini uniache, mimi nitajua mwenyewe nafanyaje. Akaniambia hapana, sio utajua mwenyewe unafanyaje, nisikilize.
Cha kwanza ukifika ikitokea ukiulizwa usije ukawa na mashaka. Ukibuni uongo uongee ulikuwa wapi useme vizuri. Ukiwa unajiamini. Sawa sawa. Usianze kuwa na mashaka. Ukianza kuwa na mashaka tu tayari umeharibu. Nikamwambia haya poa. Akanisindikiza tukaenda mpaka kule pale getini. Getini kwetu pale mimi nikaingia ndani. Kimya kimya pale. Watu kabla hawajajua mimi nikatulia zangu ndani. Sasa kutulia ndani mimi nikajua hawajajua bwana mimi niko chumbani kwangu. Kidogo nashangaa kaka David huyo anakuja anagonga chumbani kwangu. Nganga nganga. Kafungua. Umekuja saa ngapi? Ah, nimekuja kitambo. Umekuja kitambo, sisi tumetoka sasa hivi hapa. Ulikuwa wapi? Nilikuwa kwa kina Bahati. Pumbavu mkubwa wewe. Aliniwasha kofi kaka David. Akaniwasha kofi. Akaniambia njoo huku, twende kule kwao, twende kwa wazazi kule, twende. Akanikokota pale, ameshika mkono, tunaenda tukafika kule kwa wazazi. Wewe ulikuwa wapi? Mimi nilikuwa kwa Bahati kweli vile. Jamani. Wakasema wewe tumetoka na Bahati hapa. Bahati kule kwao alikuwa amekuja kukufuata hapa, amekuja hapa kukutafuta haupo. Tumetoka naye hapa, tumerudi naye mpaka kule kwao, haupo. Tumemwacha kule, tumekuja huko, tunakukuta afu unatuambia ulikuwa kwa Bahati. Walivyosema tu vile sasa. Nikajua hapa uongo umefeli. Nikajua uongo umeshakwama hapa, hamna kitu tena hapa. Nikawa sasa nimenyamaza. Sema ulikuwa wapi? Kwa tunatembea huko. We, nilichezea kipigo. Nilichezea kipigo. Kaambia yasema sasa ulikuwa wapi? Twende njoo hapa. Twende. Kaka David akanishika mkono. David akanishika mkono akaniambia twende. Twende kwanza. Tukatembea, ananiongoza tu. Nasema tunaenda wapi? Nikashangaa huyo tumefika mpaka pale nyumbani kwa kina Davis. Gongo. Gongo. Kafungua mlango mama yake Davis. Odi. Karibuni jamani, ingieni kwa ndani. Mama. Davis yuko hapo? Davis yupo, ndo amekuja sasa hivi hapa, ameenda kuoga. Yuko bafuni. Lakini kuna nini? Mbona huyo analia? Mama, unajua nini? Hapo anaongea sasa kaka David. Iko hivi. Huyu Davis huyu alikuwa na huyu hapa. Huyu Mela huyu walikuwa naye. Wamezunguka huko, sijui walikuwa wapi masaa yote hayo. Toka saa 8 ile mpaka sasa hivi hapa unavyosema anakuja hapo, huyu naye ndo amekuja nyumbani. Na ninachojua ni kwamba huyu alikuwa na Davis japokuwa yeye amekataa. Wao wako kwenye mahusiano na wao wanajua kwamba mimi sijui, lakini mimi nimeshajua kwamba wako kwenye mahusiano. Wao wanajua kwamba mimi sijui. Kwa hiyo nina uhakika 100% kwamba huyu alikuwa na Davis. Ndio maana nimekuja hapa. Sasa jamani, ndo mnakaa nje jamani, ingieni sasa ndani. Haya mambo si ya kuzungumzia ndani. Sawa mama. Kaka David pale akavua viatu na mimi nikavua, tukaingia ndani. Amenishika mkono hapo, tukaingia mpaka ndani pale kwenye sebule ya kina Davis, tukakaa. Tumekaa kidogo, Davis akaja. Eti Davis, wewe ndo ulikuwa na Mela? Mama, mimi niwe na Mela? Unaambia ulikuwa naye. Mama, hivi mimi nawezaje yaani nakuwaje na huyu? Huyu si mdogo wangu kabisa huyu. Kakake mimi rafiki na wote mnajua familia zishakuwa rafiki, mimi nakuwaje na huyu? Eti wewe Mela ulikuwa na mimi? Hapana. Basi mimi nikakataa pale. Unajua nilikataa. Nilikataa pale kama sio yeye ambaye tulikuwa naye mpaka tumepata na mavurugu huko kwenye pub tulipokuwa. Afu David bwana, unajua mimi bwana, mimi na wewe bwana tunaheshimiana siku zote. Hebu naomba tusiwe tunapeana kashfa za ajabu ajabu kama hizi. Wewe Davis, sikiliza. Sikiliza nikwambie. Mimi David sio mjinga. Najua wewe uko kwenye mahusiano na huyu dogo. Na nawachora tu siku zote, nataka niwashikie line siku moja mwingie kwenye 18 zangu. Sio kwamba sifahamu.
Na wewe ndo ulikuwa naye. Nisikilize. Devi, hebu achana mimi bwana. Davis pale akasema achana mimi, afu akaanza kutembea anataka aondoke eti atuache pale. Mamake akamwambia wewe, njoo hapa. Njoo, unajua ukubwa wa hii kesi? Unajua ukubwa wa hii kesi? Eh? Unajua ukubwa wa hii kesi? Nisikilize, ulikuwa na mtoto wa watu haukuwa naye? Mama mimi sikuwa naye bwana. Huyu mama mimi sikuwa naye, huyu wao ana huyu ana. Wewe si unamwona mwenyewe anakataa hapo, yeye mwenyewe si angesema kwamba alikuwa na mimi. Wewe mama, hebu sikiliza nikwambie. Wewe mwache Davis huyo aondoke. Mwache aondoke. Sisi tunaondoka. Lakini mama, mimi hili jambo limefika huku. Maswala ya mdogo kuharibiwa mimi nikiwepo mimi sitayaweza. Tutaonana wabaya hapa. Mellania tuondoke. Basi kaka David pale akanishika mkono, tukatoka. Tukaondoka tukarudi nyumbani. Tumerudi nyumbani. Mimi bana, kumbe mimi sikujua bwana kuna mikakati gani imepangwa bwana. Akakaa pale. Tumerudi nyumbani pale, imetulia kidogo. Siku ile tukaenda kulala, pumzika vizuri. Kesho asubuhi wewe. Huwezi amini bwana. Nilishangaa hivi wakati sisi tunaendelea na kuchati chati kwetu na Davis sijui nini. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nashangaa kaka yangu David anakuja. Mela. Naam kaka. Njoo hapa unisikilize maelekezo ninayokupa. Anza kujiandaa vizuri. Unapaswa uhame shule. Kuna sehemu unapaswa ukasome huko. Ha? Kaka, mnanihamishaje shule mimi? Nisikilize. Jiandae vizuri mambo yako. Wewe unapaswa uende. Nishafuatilia uhamisho, kila kitu kimekaa sawa. Muda wowote wiki hii au ijayo unahama, unaondoka hapa. Sawa sawa? Mimi hapana kwa kweli. Umenielewa? Hayo ndo maelezo niliyokupa. Akaondoka. Sasa alivyoondoka kaka, mimi nikasema pa lazima niende kwa mama. Nikaenda kwa mama nikamwambia mama, hivi unajua kwamba kaka David ananihamisha shule? Wewe koma. Koma kabisa. Mimi ndo nimempa hiyo kazi. Nimempa hiyo kazi afuatilie uhamisho kule, na mimi nafuatiliaga uhamisho kule halmashauri. Mimi ndo nafuatilia kila kitu kule. Yeye huku shuleni sehemu inayotaka nini yeye ndo anafuatilia. Naomba uwe na adabu. Si unajifanya kwamba umejua eh? Si unajifanya kwamba umejua. Kwanza kuanzia leo unalala huku. Ulale huku kwa huku chumba kile pale. Kile pale ulichokuwa unakaa. Utalala hapa tuone kama utaweza kutoa mguu hapa ndani tunapolala na baba yako. Alafu unahama shule, hilo halina mjadala. Mama, mimi mnanihamishaje shule? Mimi sitaki huko, mimi nataka nikae humu. Tena usinipandishe. Hivi unajua ulivyo niudhi, nitakukanyaga kanyaga wewe hapa. Halina mjadala hilo. Naomba unielewe, nimemaliza. Msikilizaji, wamepanga eti wanihamishe shule ili kwamba mimi nisiwe karibu na Davis. Davis ambaye mimi nampenda kweli. Na Davis sasa ni mtu ambaye na yeye ashanipenda. Hapo hata hatujafanya hata mara moja, hatujanogeshana hata siku moja. Afu eti wananihamisha shule, mara wanibanie kule ndani. Ngajua hii sasa hii kazi jamani jamani. Nafanyaje? Ngoja niende nikamshirikishe rafiki yangu Bahati, nione kama na yeye atasemaje. Labda atatumia mbinu ya kunisaidia niwashawishi wazazi wangu ili mimi nisihame shule. Haya yote nakimbizwa nikae mbali na hivi jamani, kwani mimi kumpenda Davis ni kosa mpaka nianze kuhamishwa shule kweli? Mimi hapana kweli, mimi si bora nijiue tu. Yaani kweli nikae mbali na Davis? Hapana bwana. Ngoja nikamwombe ushauri rafiki yangu Bahati afu tutaona. Lakini mimi siwezi kuhama shule. Lakini ndo sasa washapigilia msumari. Jamani mimi nampenda Davis jamani. Msikilizaji, Sasa bana, hiyo ni sehemu ya kwanza. Hebu tukutane katika sehemu ya pili tuangalie kama vipi wazazi wa Mellania watakubali kwamba kusimama na msimamo wao ule ule kwamba lazima Mellania ahamishwe shule ili akae mbali na Davis, au ni nini kitaendelea hapo. Sasa mimi na wewe hatujui, ila tukutane katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Kipenzi Mellania. Tuangalie kwamba vipi inaendeleaje. Kipenzi Mellania sehemu ya pili itaendeleaje? Mtoto atahamishwa shule? Kama atahamishwa itakuwaje? Mahusiano yake yeye na Davis yatakuwaje? Tukutane katika sehemu ya pili, msikilizaji wangu. Kitu cha msingi na kukumbusha, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini ili uweze kuwa mwana familia katika channel yetu hii. Bye bye. Tukutane katika sehemu ya pili.